Washiriki, mabibi na mabwana, nami pia niungane na wenzangu walionitangulia walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuwa na afya njema na hatimaye tukamudu kuja hapa kwenye tukio hili muhimu sana la kutuwezesha kushiriki moja kati ya shughuli ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani itakayofanyika hapa jijini Mbeya kwa mwaka huu wa 2021. Lakini tumie nafasi hii pia kuwapongeza sana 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 waratibu wa kongamano hili pamoja na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS chini ya uongozi wa Dr. Leonard Naboko, ambao pia mmeweza kuratibu vizuri na kutoa mialiko kwa wadau mbalimbali ambao pia leo tuko nao. Lakini nafurahi sana maadhimisho haya mwaka huu kuwa hapa Mbeya, pamoja na sababu nyingine zote, lakini nilikuwa na sababu ya kuja Mbeya kwa sababu sasa hili ni jiji linalokaliwa na watu wengi sana. Tunasema haya kwa sababu shabaha yetu kwenye mkakati wa kupambana au kudhibiti ukimwi ni kuutokomeza ukimwi nchini ifikapo mwaka 2030. Lakini kabla sijaendelea na hotuba hii, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tena. Kwa muda mrefu sana tumekosa mvua nchi hii. Leo tunapata mvua. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuwashukuru viongozi wa dini. Nimekuwa nikishuhudia maombi mbalimbali makanisani na misikitini kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa la ukame kwenye nchi hii. Na leo hii tunashuhudia mvua kwa kiwango chochote. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atushushie mvua nyingi ya kutosha ili angalau ukame ulioshamiri kwenye ardhi upotee, tuanze kupanda, tuwe na matumaini ya kuwa na chakula cha kutosha nchini. Baraka hizi za jijini Mbeya zinakuja pamoja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anajua asubuhi hii, mchana huu tuko hapa jijini kwa shughuli hii ya kongamano. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaungana na Mheshimiwa Rais kuwasalimia wanakongamano. Pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa wawili wana matumaini makubwa kabisa kwenye wiki hii ya ukimwi duniani kwamba shughuli zote zinazofanywa kwenye maadhimisho haya zitakuwa zinalenga kutoa mwelekeo wa namna ya kupambana na ugonjwa wa ukimwi nchini. Kupitia kongamano hili, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ana matumaini kwamba kongamano hili litapata nafasi ya kujadili kwa kina, litakuwa na nafasi ya kubainisha mazuri tuliyoyafanya katika kipindi chote, lakini pia litaainisha changamoto zilizopo katika utekelezaji wa udhibiti wa ukimwi nchini, lakini pia na ushauri kwa serikali wa nini tufanye kwa pamoja ili kuzuia maambukizi na hatimaye Tanzania kuifanya iwe salama bila kuwa na ukimwi ifikapo mwaka 2030. Ndugu washiriki, nimefahamishwa hapa kuwa kauli mbiu ya mwaka huu inasema zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya mlipuko. Kauli hii imekuja wakati mwafaka kwa taifa letu, kwa sababu tunahitaji kuihamasisha jamii yetu, lakini pia mtu mmoja mmoja kuzingatia usawa wa kutoa mchango wake katika kufikia azma ya kutokomeza maambukizi mapya ya VVU, hasa kwa vijana wetu ambao kwa mujibu wa takwimu inaonekana wanachangia kwa kiwango kikubwa cha maambukizi mapya. Hivyo basi, nitoe rai kwa jamii kutumia nafasi hii kutafakari upya nafasi walionayo Na hasa katika kupingana na kupinga na kuongeza nguvu kwenye masuala yote na tabia zinazochangia maambukizi mapya ikiwemo unyanyapaa, ukatili wa kijinsia, mila ambazo pia zinachangia maambukizi hayo, ngono katika umri mdogo, lakini pia jambo kubwa ni kuporomoka kwa maadili na tabia nyinginezo ambazo zinachangia maambukizi kuwepo. Ni kweli kabisa kama alivyosema Dr. Zekeng kwamba jana tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa watu zaidi ya 2000 pale Mlimani City, ikiwa ni kampeni ya kupinga ukatili dhidi ya ukatili wa kijinsia. Tulikuwa na wadau wengi na Watanzania wengi, na vyombo vya habari vilikuwa vinarusha kwa jamii namna ambavyo serikali na wadau tulivyoungana pamoja jana katika kuweka mikakati ya kupambana na wale wote wanaoendeleza ukatili dhidi ya jinsia. Eneo hili kama alivyosema Dr. Leo kwamba ni kweli linachangia pia hata kwenye maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo ni muhimu tukatafakari kwa kina kwamba sasa iko sababu ya pamoja kuunganisha nguvu wanaharakati wanaopambana na kupinga ukatili wa kijinsia, lakini na sisi wanaharakati ambao tunapinga maambukizi mapya kwa kuweka mkakati wa pamoja ili tuweze kufika mahali pazuri. Tanzania bila ukimwi inawezekana. Tanzania bila ukimwi ndio. Kwa hiyo kauli mbiu hii inaakisi dhamira ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo inalinda pia na kuimarisha afya za Watanzania, hasa wakati huu tunapoelekea kutimiza dira ya kutokomeza kabisa ukimwi hapa nchini ifikapo mwaka 2030. Ndugu washiriki, nirudie tena kusema kwamba kauli hii ambayo mtapata fursa kujadili kwa siku hizi mbili ni muhimu sana katika kufanikisha udhibiti wa ukimwi hapa Tanzania. Lakini pia kauli mbiu hii inatukumbusha umuhimu wa kuondoa vikwazo vyote, kuwa na usawa wa kuhamasisha, lakini pia kutokomeza ukimwi kwa nguvu moja ifikapo mwaka 2030. Na ikiwezekana isifike mwaka huu. Inawezekana pia. Na nasema hili kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tunatarajia kwamba tutajumuika naye siku ya tarehe 1 mwezi wa 12, siku ya maadhimisho ya kitaifa ambayo itafanyika hapa jijini Mbeya, na yeye atakuwa hapa Mbeya. Niamini kwamba Watanzania wengi watashiriki naye pamoja, wakiongozwa na wana Mbeya, wana Njombe, wana Songwe na Iringa, na ikiwezekana na Ruvuma pia, kwa kuja kuungana na Mheshimiwa Rais katika kutoa ujumbe huu kwa Watanzania. Tunataka tufanye hivyo ili fursa hii tulionayo ya kuhudhuria mikutano hii yote ambayo inatoa mwelekeo wa kudhibiti ukimwi Tanzania iwe ndio njia sahihi ya kutoka pamoja na katika kufikia dira ya kutokomeza ukimwi nchini iwe imeshafikiwa. Na mimi nataka niwaambie, dira yetu ya kutokomeza ukimwi ina mambo mengi sana ambayo lazima tuyafuate, na tukiyafuata hayo tutafikia hatua nzuri. Miongoni mwa masuala muhimu ambayo yanaweza kuazimiwa na yaliazimiwa pia hata kwenye vikao vilivyopita na kwenye dira yetu, kwanza tuwe na utashi wa viongozi katika kuhamasisha ajenda ya udhibiti ukimwi. Si tu viongozi wa serikali, kila mwenye dhamana ya kuwa kiongozi kwenye jamii awe na dhamira ya dhati ya kutokomeza ukimwi, kuanzia mwenyekiti wa kijiji, lakini pia wale halmashauri yake ya kijiji, wale wote wajumbe, kila mmoja pale ni kiongozi na kwenda kwenye nafasi hii. Lakini tulipokwenda kwenye jamii, viongozi wana mamlaka kwenye jamii zetu, wakuu wa mila, viongozi wa dini, viongozi wa siasa, hao wote, sote, kila mwenye dhamana kwenye eneo lake, tunapaswa kusimama pamoja na kuhamasisha Kudhibiti maambukizi ya UKIMWI. Lakini ya pili, dhamira yetu ni kuwa na rasilimali fedha za kutosha kutekeleza afua endelevu na zenye matokeo chanya. Imezungumzwa hapa na waliotangulia kusema Dr. Leo, lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika amesema, na tayari mkakati ulishafanywa tarehe 24 wa kuchangia ili tutunishe mfuko wetu sisi wenyewe. Lazima tuwe na mkakati huu ili kupambana na matatizo yetu sisi wenyewe. Kwa tumeanzisha mfuko huo, kila mwenye nacho akiweka hapo kitasaidia katika kuhamasisha, lakini kuweka mikakati ya kudhibiti UKIMWI nchini. Kama nilivyosema, Tanzania bila UKIMWI inawezekana. Sasa ili tufikie hatua hiyo, lazima tuwe na mfumo wetu wenyewe. Sasa tukipata sasa wadhamini, tukipata wafadhili, iwe ni nyongeza, lakini sisi lazima tuainishe na tuweze kuweka mfuko wetu wenyewe. Lakini njia nyingine ambayo tumeiweka kama dhamira yetu ni kuwakinga vijana wakiwa ni kundi lililo katika hatari zaidi, na kuondoa aina ya mifumo yote isiyozingatia usawa, ikiwemo usawa wa kijinsia. Ndugu washiriki, mimi nafahamu kwamba wiki nzima hii hadi tarehe 1 mwezi Disemba, ambayo ndio kilele ya siku ya UKIMWI duniani, tutaendelea kupata taarifa mbalimbali muhimu kuhusu udhibiti wa UKIMWI. Lakini kadhalika nimefarijika kusikia kuwa katika kongamano hili tutapata mada nyingi tu ambazo zitawasilishwa na wataalamu waliobobea kwenye sekta hii, na ambayo pia itatuwezesha kutafakari kwa kina kwa kuonyesha kule tulikotoka, hapa tulipo tuna hali gani, lakini pia kuweka mkakati wa huko tunakokwenda, na mkakati huo uwe ni wa kudhibiti maambukizi ya UKIMWI. Ndugu washiriki, natambua kuwa tarehe 24 tulikuwa na harambee ambayo tumeitamka mwanzo, na uzinduzi huu ambao ulifanyika tarehe 24 pamoja na uhamasishaji wa uchangiaji na uchangiaji wa mfuko wetu unaoitwa udhamini wa UKIMWI, yani AIDS Trust Fund, tuliweza kupata fedha kuanzia milioni 135. Na mimi nataka nimshukuru aliyekuwa mgeni rasmi, mhamasishaji mkuu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mbunge, kwa kazi nzuri aliyofanya kuhamasisha wale wote waliochangia, na hata alipokuja hapa ameendelea kuhamasisha kuendelea kuchangia. Mfuko upo, akaunti ipo, namba za simu zipo. Naomba namba na akaunti ziwe wazi ili yeyote Mtanzania aweze kuchangia. Kwa kiasi kikubwa zinatokana na wadau wetu wa maendeleo, wa UNAIDS na taasisi mbalimbali ambazo wakurugenzi wake wako hapa. Sasa unajua, tukiwategemea hawa zaidi, siku atakaposema sasa inatosha, na sisi tumejenga utegemezi mkubwa, tutakuja kuyumba. Hebu tuimarishe mfuko na hawa tuongezee, tukiwa na ziada ndio mzuri zaidi. Kwa hiyo utaratibu huu wa ndani tuendelee kuimarisha zaidi, tuwafikie wananchi wengi zaidi kwa kuwaelimisha umuhimu wa kuchangia, lakini umuhimu wa kudhibiti maambukizi ya UKIMWI. Sababu taifa hili linahitaji watu wenye nguvu kazi. Lakini pia hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amesisitiza na ameonyesha dhamira ya kwamba anataka kuona Watanzania kila mmoja akifanya kazi kwa bidii. Sasa hatuwezi kufanya kazi kwa bidii bila kuwa na afya njema, bila kuwa na kuondoa haya magonjwa yanayoambukiza na yale ambayo nayo pia yako kwenye msambao huo. Haya yote ni malengo ya serikali yetu. Na sisi serikali kwa upande wetu tutaendelea kuhamasisha pia wananchi na wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi kuendelea kuchangia mfuko huu. Hatutawaacha peke yenu. Hatutawaacha peke yenu. Malengo hapa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutenga fedha kwa ajili ya mfuko wa udhamini na UKIMWI pamoja na kutafuta vyanzo vya uhakika zaidi vya kutunisha mfuko huu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Mheshimiwa Fatuma Taufik, umetuasa hapa kwamba na wewe umeweka commitment ya kwamba Bunge litaendelea kutenga fedha. Unaposema hilo, maana yake unaiambisha serikali tenge fedha zaidi ili Bunge iweze kuridhia. Tutafanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndugu washiriki, Tunapoadhimisha wiki hii ya UKIMWI, hatuna budi kutumia vema fursa hii adhimu kutafakari na kuweka mipango thabiti ya kuimarisha mwitikio. Hasa hapa nazungumzia mwitikio wa namna udhibiti wa UKIMWI unavyotakiwa ifanyike hapa nchini. Ni matumaini yangu kwamba mtapata fursa nzuri ya kutafakari hali halisi na mwelekeo wa udhibiti wa UKIMWI katika taifa letu, na kupitia kongamano hili ambalo litakuwa la siku mbili, na kupitia wataalamu wetu wanasayansi ambao pia wamebobea kwenye sekta ya utafiti, tiba, hamasa, watapata na najua watapata nafasi ya kueleza kikamilifu namna gani tufanye. Kwa hiyo tumieni fursa hiyo kubainisha changamoto zote zinazohitaji kuwekewa mikakati na kuzitatua, hatimaye kufikia lengo ambalo tumeliweka la kutokomeza UKIMWI kama ambavyo tumeazimia. Tukumbuke kwamba tunaichukua kauli hii muhimu iliyotolewa na Dr. Leo ya kuwa tusikubali mtoto wa Tanzania azaliwe akiwa na virusi, iwe ndio njia sahihi ya mahali pa kuanzia. Tusikubali mtoto anayezaliwa kuanzia leo Mtanzania azaliwe akiwa na virusi. Kwa hii sasa lazima tuende nalo kutoka mijini mpaka vijijini, kwa wakina mama pia kupata elimu, kwa wakina baba pia kupata elimu. Haya yote yatawekewa mikakati kupitia kikao chenu. Nisiyamalize kabisa ili niwape nafasi ya kujadili kwa kina. Kwa upande mwingine, tutumie haya maadhimisho ya mwaka huu ambayo yalizinduliwa tarehe 24 na kufikia kilele chake tarehe mosi, pamoja na mambo mengine, kujadili kwa kina na namna ya taifa hili tunaweza kuwakinga vijana wetu ambao tumeelezwa kuwa kiwango cha maambukizi mapya ni kikubwa sana kwao. Hii ni pamoja na jitihada ambazo tumezieleza hapa zinazofanywa na vikundi mbalimbali ikiwemo The Dreams ambayo pia inawapitia vijana. Hebu tupanue wigo. Tupanue wigo. The Dreams tumeona wako wachache, lakini kwa mkoa huu tuna wilaya Kyela, tuna hapa jijini, tuna vijijini, tuna Chunya, Mbarali. Hawa kwa taarifa nilizo nazo wamemudu kwenda Rungwe, Mbarali na hapa mjini, lakini Chunya na Kyela bado. Na huku vijijini hii inaenda mpaka inapakana na wilaya ya Songwe, mkoani Songwe, bado eneo ni kubwa. Sasa lazima tubaini vikundi ambavyo vinafanya kazi hii na ikiwezekana tuviwezeshe kufanya kazi yao. Kwa hiyo ndugu washiriki, mimi niendelee kwa kushukuru kwamba kwenye kikao hiki hatuwezi kutaja mafanikio peke yake, lazima pia tuwe na eleza matatizo tulionayo na namna ambavyo tunaweza tukataja sababu ambazo zitatupelekea kupambana na hili. Na kwa kweli lazima niwashukuru wadau wetu wa maendeleo kwa namna wanavyojitokeza, na kipekee kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nirudie tena kuwashukuru wadau wote mlioko hapa kwa kufanya kazi nzuri kwa pamoja na serikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali inayopelekea kudhibiti maambukizi mapya ya UKIMWI. Lakini kupitia wawakilishi na wadau wetu wa maendeleo mlioko hapa, nataka niwahakikishie kwamba serikali iko tayari na inaendelea kuungana nanyi katika kupambana au kwenye mapambano haya ya kudhibiti maambukizi mapya ya UKIMWI. Vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru nyote mlioweza kuja kushiriki katika kongamano hili. Na kama ambavyo tunafahamu, swala la udhibiti wa UKIMWI ni swala mtambuka na linahitaji ubia na ushiriki wa kila mmoja ili kufanikiwa. Ni matumaini yangu kwamba wadau wetu wote mlioko hapa na wale mlioko nje kutoka sekta mbalimbali za kijamii kwamba mtaendelea kutoa mchango muhimu sana kwenye kongamano hili katika kutoa elimu, katika kutoa hamasa lakini kuonyesha dira ya namna ya kupambana ili kutokomeza maambukizi ya UKIMWI. Malengo haya ni yetu sote. Na niendelee kusema kwamba Tanzania kwa hatua tuliyoifikia chini ya tume hii ambayo inajitahidi kupita mikoa yote, ambayo inajitahidi kuwa na vikao vya mara kwa mara na wadau wakiwemo watafiti, waganga, watoa tiba kwa lugha nyingine, tume hii imejitahidi sana kufikia hatua hii. Kwa hiyo Dr. Maboko, usikate tamaa, wewe chapa kazi. Chapa kazi. Tanzania inahitaji watu kama wewe ambao watu wachapa kazi, kazi yenye matokeo. Hatuwezi kusema tunaringia kupungua, lakini lazima tutambue kazi hiyo na kwamba tunakokwenda tukiunganisha nguvu, kama tuliweka malengo mpaka 2030, tunataka tuone jambo hili huwa halipo ili watu wafanye kazi zao. Tunaamini chini ya uratibu wako tutafanikiwa sana. Nirudie tena kukushukuru wewe na tume yako na staff wote wa tume ambao mko ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu mkiongozwa na Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu ambao mnasimamia jambo hili. Hakika mmetufikisha mahali pazuri. Lakini pia kuna wale ambao wanashiriki kwenye shughuli mbalimbali, lakini pia wameshiriki maandalizi na maandalizi ya kwenda kwenye maadhimisho, nao ni PEFA, tuwapigie makofi, tunawashukuru sana. Kuna taasisi inaitwa HJFMRI, tuwapigie makofi. UN Women, na wao tuwapigie makofi. Kuna taasisi inaitwa PACT, tuipigie makofi, nao wametusaidia sana. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kupitia taasisi yake ya Tulia Foundation, nayo pia imetoa mchango mkubwa sana, na wengine ambao sikuwataja lakini wamechangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba kongamano linafanikiwa. Na washukuru, bila kumsahau Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Juma Homera na timu yake ya mkoa wa Mbeya. Tunashukuru kwa uratibu mzuri, kwa ushirikiano kwa tume. Tume ameniambia toka wamefika hapa kwa ajili ya kuratibu shughuli hii wamepata ushirikiano ambao hawajawahi kupata popote. Sasa naiona tume ilivyoingia kwenye hatari ya lile ombi lako la kwamba mwakani rudi hapa hapa. Sina uhakika utasema nini, wala si langu. Mimi nakuachia mtendaji mkuu wa tume. Na sasa ukiachisha hapa, sasa utakapokwenda huko inabidi umuelimishe sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba mwakani haitakuwa Mbeya, tutaenda mahali pengine, na utoe sababu za msingi ili tunakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa ukarimu, na kwa kweli nguvu ambazo umezionyesha katika uratibu huu ambao pia uliunganisha nguvu za wakuu wa wilaya, tunawashukuru sana. Waheshimiwa wabunge, tunawashukuru sana kwa mchango wenu, lakini pia kwa ujumla wake viongozi wa dini mmeshiriki sana sana katika hili kuhakikisha kwamba maandalizi yetu hapa yanafanikiwa. Kundi la wanafunzi kutoka vyuo vikuu tunawashukuru sana mlioko hapa kwa uwakilishi, lakini pia tunaambiwa wanahabari mmeshiriki kutoka mwanzo na bado mmeahidi mtakuwepo mpaka mwisho. Safi sana, na sisi tunawatambua mna mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Vyombo vya habari vyetu vyote vinafanya kazi nzuri sana. Jana nilikuwa na kundi kubwa, leo nina kundi kubwa la hapa Mbeya. Endeleeni kuchapa kazi, tunawategemea sana. Niliona niyaweke haya siku ya leo kwa sababu najua wengi tuko hapa, vyombo vya habari viko hapa. Ujumbe huu tuupeleke kwa wenzetu wa haya mambo matatu, ikiwemo na hili la nne kubwa la UKIMWI. Sasa baada ya kuwa nimesema haya, basi nihitimishe kwa kusema kwamba sasa naomba niseme kuwa kongamano la kitaifa la maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani linalofanyika jijini Mbeya mwaka huu 2021 Limefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikia.
Makofi mengi na vigelegele.